Kiswahili ile mwisho inaishia awa awa. Hebu kina mama, hebu tuimbeni.
Allah mustafara farika musafara Allah. Allah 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 kwa utukufu wako Allah, hakuna mwingine Allah pa kutegemea Allah usiku na mchana Allah kwa baraka zako Allah Mtume Muhammad Allah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، جسد تمكن حب أحمد فيه تالله إن الأرض لا تبليه، أو كيف يأكله التراب وقلبه في حبه ومديحه في فيه. حاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuko katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa tuko mbele ya kiongozi wetu wa taifa, viongozi wetu wa mikoa, viongozi wetu wa wilaya, wazee wetu, twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha na ujumbe mkubwa kama huu, ujumbe uliojaa nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kuwasahau mama zetu ambao kwamba twaona hadhara imepambika kwa kuja kwao, kwa bidii yao, kwa juhudi zao. Na sisi twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama namna walivyoipamba hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wenyewe Mwenyezi Mungu awapambe katika yote wanayoyataka duniani na akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kueleza cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitueleza kwa sura ya ajabu sana. Alimweleza kupitia aya ambayo kwamba iko katika suratu Ala Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Hii aya Mwenyezi Mungu ameanza na kuapa, wal hakika Mwenyezi Mungu ametenda zema. Tena akaanza kwa kasam na kuapa. Wapo watu wa lugha hapa, tuna haja ya kueleza mambo hayo, muda wenyewe umekwenda. Akaapa Mwenyezi Mungu, wallahi hakika Mwenyezi Mungu ametenda zema kuwatendea waumini. Wema wenyewe ni upi? Ni ule ambapo kwamba Mwenyezi Mungu alipomtumiliza katika wao mtume. Huyu mtume aliyokuja huyu katumilizwa kutokana na sisi wenyewe. Unaelewa maana yake? Yaani kwamba sisi tukae tujifakhiri kwa ajili ya mtume wetu. Lakini mimi nieleze hii aya moja tu nikae, sababu muda umekwenda sana. Mwenyezi Mungu akasema manna. Kuna katika lugha kuna vitu viwili, kuna kitu neema na kuna kitu manna. Sasa neema ina sura aina mbili. Neema inaweza ikakunufaisha Na neema inaweza ikawa ni sababu ya wewe kudhurika. Neema ina vitu viwili, usipojua manufaa yake itakudhuru, ukijua manufaa yake itakunufaisha. Lakini minna ni kitu ambacho kwamba kinakuja kuihifadhi ile neema yako. Maneno haya maana yake nini? Maneno haya ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema nyingi wewe. Amekujalia pengine una majumba hayo, una magari hayo, amekujalia una biashara zako hizo, amekujalia una watoto, amekujalia una wajukuu. Hawa wote hawa usipomuweka ndani yake Bwana Mtume Muhammadi watabadilika. Mtoto usipomfundisha kumpenda Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, baadaye atakuja sikufahamu wewe mzazi kwamba ni nani. Ukitaka aje kufahamu wewe mzazi kwamba ni nani, mfundishe kumpenda Bwana Mtume Muhammadi. Ukitaka mtoto aje kufahamu baadaye wewe ni nani, ukitaka baadaye aje akupe heshima wewe ni nani, mfundishe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ampende Mtume, amtaje Mtume, amfurahikie Bwana Mtume Muhammad, sababu yeye ni minna. Yeye akikaa katika kitu, kile kitu hakiwezi kuharibika. Mwenyezi Mungu kuwapa anatufundisha ubora na utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa aya hii Mwenyezi Mungu anatuonesha ubora wa Mtume kwamba tumuweke katika majumba yetu. Tukitaka majumba yetu yawe mazuri, majumba yetu yanawirike, majumba yetu yanukie harufu mzuri, tumuweke Bwana Mtume Muhammad sallallahu. Hivyo hivyo gari yako, hivyo hivyo nyumba yako, hivyo hivyo kitu chako chote muweke ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili ije neema ile ipate mena ya kuhifadhi. Nikupe mfano mwepesi uweze kunielewa. Waona simu hii, simu ina cover. Una cover ile lazima ununue, akishakuzia mwenye simu lazima atakupiga na maneno kidogo, bwana, hii simu yako itadondoka hii. Sasa ikidondoka mida hujawekea cover itapasuka, utakula hasara wewe. Sasa kabla hujala